Asante sana Your Excellency Governor wa Kericho, Senator, sisi tunamuita Komaskasu, Majority Leader Mheshimiwa Tarimbo, waheshimiwa wote wale wako hapa, wenyeji wa hapa Kisiara, mjambo. God is good and all the time. Hebu tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Pande ile ingine, asanteni sana. Mimi ni rafiki mkubwa wa hii Kericho County. Ni vile hapa Kisiara sijafika, lakini niko na uhusiano mkubwa na Kericho County na viongozi wa Kericho County. Huyu senator, yale mambo ameongea, ameongea mambo ya ukweli. Wakati akisimama tulisaidia kumenta yeye. Ni kijana ya Kanairo pia huyu, sione hivi nikamjuaji sana. Na ile yeye ni mtu wa Mungu. Ile mambo mengine ya Kanairo, ile ukora ukora nyingine ya kina Waititu, yeye alisema yeye ni mtu wa Mungu, ni mtu wa kufanyia wananchi kazi. Na tulisaidia sote. Ndugu yetu Uhuru Kenyatta akaingia, akakuwa rais, tukakaa naye vizuri tamu ya kwanza. Tamu ya pili mambo ikaenda mrama, sababu yule mchawi, ile mzee wa vitendawili alikuja kutuingilia. Basi rais aligeuka kila mtu, akageuka deputy president that time, the current president now, hakutaka akuwe rais, akavuruga kila mtu, kina Murkomen, akakuja akanitoa mimi na deep state yake. Lakini sisi sote tunasema hiyo yote ni mambo ya kidunia, na tumemsamea na tunampenda, na Mwenyezi Mungu amsaidie, kwa sababu sasa yule rais alikuwa hataki kijana wenu wa hii region William Samoei Ruto ndo amekalia kiti kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo hayo mengine yote tunasema God's time is the best. Huyu governor Dr. Mutai pia ni rafiki yangu mkubwa sana. Huyu jamaa hakuwa na kitu wakati wa kampeni, na yeye alikuwa na maono ya kusema atakuja kuwa gavana wa Kericho. Alikuja mpaka kule kwangu. Wakati nilitolewa, nilienda kufanya biashara kidogo ya hoteli, ya club, akakuja kunitembelea, nikamkaribisha, akakaa kwangu kidogo kwa hoteli, na nikamrushia kitu ya kampeni, na akapokea na mkono mbili. Na aliniambia pia wananchi walimchangia changia hapa na pale, na leo through marafiki, kura zenu na maombi zenu, amekuwa gavana wa Kericho. Na miaka kama 8 iliyopita, na yule gavana wenu alienda anaitwa Chepkwony, pia alikuwa rafiki yangu, na baadhi ya MCA wale walikuwa wakati wake, pia kuna wale niliwakaribisha kule kwangu Mua Hills kuongea mambo ya Kericho County. Na tuliunganishwa na Kericho County through yule msichana amekaa pale anaitwa Chemutai kutoka kule Kapseret. Yeye ni rafiki wa serikali pia, rafiki ya Rais William Ruto, anafanya kazi KPA. Yeye ndo aliangazia ile kesi ya Ainamoi ya ile msichana alikuwa na kansa ya macho, alikuwa anaitwa Baby Stanley Chelagat, ambaye madaktari hapa Kericho walikuwa wameshindwa na hiyo ugonjwa. Moi Referral Eldoret wakashindwa na hiyo ugonjwa, tukapeleka Kenyatta wakashindwa, tukapeleka hospitali zote za pesa Kenya, Aga Khan Hospital, Nairobi Hospital wakashindwa. Wakasema hii kansa ni mbaya, imeshika brain na macho, basi regesheni mtoto nyumbani aende Moi, angoje ile siku atachimbiwa kaburi. Baba ya huyo msichana alikuwa hajiwezi, alikuwa ni Kericho, ni watchman hapo Kericho kwa supermarket. Lakini through Chemu, Mheshimiwa Tarimbo, hiyo kesi ikaangaziwa. Mimi sitafuti kiti hapa Kericho, ni kazi ya Mungu tu tunafanya. Tukachukua mtoto, tukashikana na kina senator hapa, huyu kwa Maskasu, yule gavana alikuwa na viongozi wengine kina Tarimbo, tukapeleka mtoto India, na shetani alishindwa kwa sababu madaktari wa India waliweza kutoa hiyo kansa na mtoto akakuwa amepona.
Na juzi alipita KCPE, ndio maana gavana jana aliponipigia tukuja Ainamoi tufanyie fundraising huyu mtoto na tutembelee watu wa Litein na hapa Kisiara na Ainamoi. Kwa hivyo that is why niko hapa. Na mimi ningependa kupongeza hawa viongozi wenu. Kuna viongozi sahihi wametoroka wananchi. Kuna viongozi sahihi hawasikiki tena, sababu walipopigiwa kura wao wanatoroka wananchi, wanarudi baada ya miaka 5. Lakini mimi nimefurahi kuona gavana wenu wako hapa, senator wenu wako hapa, MCAs, Majority Leader County Assembly, na najua senator wenu ndio mkubwa kule Senate. Na hawa viongozi wameungana sababu yenu. Mimi sasa sijaona viongozi kwa county wakaenda kuchangisha pesa. Apart from rais na makamu wake kuchangiza pesa, sijasikia viongozi mahali ingine wanachangishia wananchi pesa. Hata wamekuja hapa kufanya harambee ya cooperative vile itanunua shamba. Kule tumeenda kuchangia shule. Tena tunaenda kuchangia Baby Scandi. Hiyo ndio inaitwa maendeleo. Na nyinyi wananchi, ningeomba hivi. Vile hawa viongozi wamesimama na nyinyi, na nyinyi pia msimame na wao kimaombi. Mungu awaongezee maisha, awaongezee pesa, waweze kusaidia area zingine hapa Kericho County. Si huyu gavana 2027 akisimama, si mtamregesha Mutai? Dokta si atarudi? Mimi sioni mtu anaweza kutoa dokta kwa kiti yake hapa. Nimeongea na kwa Maskasu akasema hapana, huyu ni boy wake. Alitaka kugongana na yeye mahali. Kwa Maskasu anataka kupanda huko juu akue waziri. Tarimbo naye anataka kupanda sijui akue senator. Lakini hata tunasema God's time is the best. Yale mengine ningependa kusema, tumeona watu wakifanya incitement against the government. Ati oh, cost of living iko juu, mafuta imepanda bei. Rais ni kijana wenu kutoka kwa hii region, na msikubali mtu yoyote ule awa incite against mtoto wenu.